Chama cha Mapinduzi kupitia kikao maalum kilichofanyika tarehe 10 mwezi huu, maamuzi yake ya maalum, na anasema maamuzi maalum kwa sababu ni maamuzi ambayo ndio halisa mahsusi kwa ajili ya uchukuaji wa fomu za waheshimiwa watarajiwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile rais wa Zanzibar, kwa maana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, rais wa Zanzibar. Chama cha Mapinduzi kama kilivyo kawaida yake kilikemea sana katika mkutano uliofanyika na kamati kuu 2000 na Disemba mwaka jana kwamba isingependa mtu yoyote kutangaza au kusema lolote kuhusiana na utaratibu wa uchukuaji fomu au uchaguzi mzima, kwa sababu chama kina malengo yake na utaratibu wake. Na hili lilibainika wazi na tumeliona kwamba kulikuwa na ratiba ambazo zilikuwa zinatoka, ratiba ambazo hazikuwa mwafaka, ratiba ambazo hazikuwa halisi. Na kwa kweli ilikuwa tunakemea sana. Nyingine zilikuwa tarehe mosi, nyingine tarehe 5 na tarehe 6. Tuliamini kwamba hawa watu hawakuwa na mema kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tumesema kwamba tarehe 10 mwezi huu kamati maalum, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imekaa kitako na kutoa ratiba rasmi. Pamoja na mengine, imetoa ratiba ya uchukuaji wa fomu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile imetoa utaratibu wa kuchukua fomu kwa ajili ya waheshimiwa wawakilishi wa bunge na madiwani wa sehemu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na chama kiliamua kwamba kinasimamisha Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mikoa yote, tarafa, kata zote pamoja na wadi zote tunasimamisha wagombea. Hiyo ni taarifa ambayo ya mwanzo ningelipenda mimi niilete mbele yenu. Sasa ningelipenda sana kwanza nitoe utaratibu wa uchukuaji wa fomu wa rais wa Zanzibar. Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kiliazimia na kilitoa maamuzi ya pamoja ya kwamba kuchukua na kurejesha fomu kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka uchaguzi mkuu wa 2020 kama ilivyozungumzwa kabla, na taarifa hii tunaelezea tena sisi kwa sababu sisi ni afisi kuu, itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 6 2020 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 wa tarehe 20. Tarejea tena tarehe 30 mwezi wa 6 2020, tarehe 15 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Huu ni muda ambao umetolewa kwa rais, kwa mgombea anayetaka au mwanachama yoyote ambaye atakidhi vigezo, basi achukue fomu katika tarehe hizo. Hilo ni muhimu sana. Na uchukuaji wa fomu utaanza asubuhi saa 2 na utakoma saa 10 za jioni. Kila siku ofisi yetu itakuwa hapa, watakuwa na maofisa wake, katibu, naibu katibu mkuu na wakuu wa idara, lakini mhusika mkuu atakuwa ndugu Galos Nyimbo, mkuu wa idara ya organization. Mwisho wa kuchukua fomu hizi itakuwa ni tarehe 30 saa 10 ya jioni. Mungu akitujalia inshallah itakuwa ndio tamati ya kuchukua fomu hizo. Kwa hivyo ndani ya tarehe 15 mpaka tarehe 30 waheshimiwa hawa watarajiwa ambao watagombania urais watakuwa wanatafuta wadhamini katika mikoa yetu hii ya Unguja na Pemba.
Kuna taratibu ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya wagombea hao. Kwa hivyo kuna mambo ya kuzingatia ya wagombea hao. Jambo la mwanzo tunasema kwamba, na chama kinasema kwamba kila mgombea wa urais wa Jamhuri ya mgombea wa Zanzibar, kila mgombea wa urais wa Zanzibar ni lazima apate wadhamini 250 katika mikoa isiyopungua mitatu ya Zanzibar. Mikoa isiyopungua mitatu. Hili ni lazima. Kati ya hiyo angalau mmoja uwe mkoa wa Unguja au mmoja kutoka mkoa wa Pemba. Kwa hivyo ukichukua miwili ya Pemba basi mmoja utoke Unguja. Ukichukua miwili ya Unguja basi alau mmoja utoke Pemba. Kwa rais wa Zanzibar hilo ni sharti ambalo ni lazima. Lakini la pili, kuna masuala ambayo yapo yetu ya ndani kuhusiana na nani anatakiwa awe mdhamini au asiwe mdhamini. Lakini chama kimeamua kwamba wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa kamati kuu hawataruhusiwa, na wote wa mkutano mkuu wa CCM hawataruhusiwa kudhamini mgombea wa urais wa Zanzibar au mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narejea tena, tofauti iliyokuwepo ni kwamba mjumbe wa mkutano mkuu hataruhusika kuchukua dhamana kwa mgombea anayegombania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni la wazi kabisa, kwa sababu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kupigwa kura katika mkutano mkuu, ndio mantiki yake. Na kwa yule wa Zanzibar, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa hawataruhusiwa kudhamini mgombea wa urais wa Zanzibar, kwa sababu nafasi ya juu kabisa ya rais wa Zanzibar anakwenda kuteuliwa kutokana na katiba zetu za chama kwamba anakwenda kuteuliwa na halmashauri kuu ya taifa. Hili jambo liko wazi kabisa na lieleweke kwa wanachama wetu wote. Waliobakia wote watakuwa wana haki ya kumdhamini, ila mwanachama haruhusiwi kudhamini mgombea zaidi ya mmoja. Chama chetu ni chama kikubwa, kina demokrasia kubwa. Watakapokuwa hawa wagombea wanapita, basi wasiende mtu mmoja akadhamini watu wengi. Na bahati mbaya, bahati nzuri sana kwetu sisi, chama chetu kina database zetu. Kwa hivyo mara nyingi, na tusingependelea ikawa mtu anakuwa anaondoshwa kwa sababu hizi ambazo zinaweza kuepukika, kwamba mtu kachukua kamdhamini wawili au watatu, hilo moja. Lakini vile vile hizi fomu zikisha chukuliwa za rais lazima zithibitishwe. Ukiziona ndani zimeandikwa mle ndani, kuna mambo mengi sana, mambo ya elimu, mambo ya ushirikiano wako wa chama, lakini kutokana na demokrasia yetu ya chama lazima zithibitishwe na katibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Zinapita kote huko. Hilo ni jambo la muhimu sana kwa mantiki ya kushusha chama chetu kiwe miongoni mwa vyama ambavyo vinawafikia wananchi. Kwa hivyo katibu wa wilaya atathibitisha katika ile wilaya inayotika na atapiga muhuri. Haya ni matakwa ya lazima. Lakini la mwisho ambalo ni muhimu zaidi, lazima kiongozi mwenyewe akubaliane na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Kuna kitabu kikubwa tu cha maadili. Sasa kama atajifunza sasa hivi sawa, lakini kama ameshakisoma basi lazima afatilizie moja baada ya moja, kifungu baada ya kifungu, kifungu kidogo baada ya kifungu kidogo cha kanuni zetu za maadili. Hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu msisahau kwamba Tunasema tunakwenda katika mfumo wa CCM mpya na Tanzania mpya. Hili lazima tulizungumze, na hatuna kimeme katika kufuatilizia maadili. Na maadili haya yanaanza tangu kwenye mtu binafsi ajipime, na huko nyuma alifanya nini ajipime. Kuna usemi ulizungumzwa jana na ndugu yangu speaker alisema kwamba jogoo hawiki saa 12 ya jioni. Kwa maana ya kwamba haili ukijifundisha kwa siku ya mwisho kesho basi litajitokeza tu, lakini naamini viongozi wetu ambao tunawategemea kuja tayari wameshavisoma na wengi watakuwa ni wabobezi na mahiri kuhusiana na mambo ya kimaadili ya chama. Hilo nasema nilizungumza ni muhimu sana, lakini vile vile huu utaratibu uliofafanuliwa katika uteuzi upo na lazima waufate. Kuna utaratibu maalumu na kila anayekuja tutamkabidhi hivi vitabu. Kuna kitabu chengine kabisa kimeandikwa hapa, kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Ipi hapa chengine? Nasema hichi nikitoe vile vile na tutawatilia kwenye mikoba yao ili waelewe. Tuende pamoja kinadharia na tuende pamoja kivitendo. Kwa sababu kama nilivyosema, katika mfumo wetu hivi sasa tutajitahidi sana kufata kanuni zetu. Na sitaki kusema zaidi juu ya wale ambao wagombea walikuwepo kabla, lakini naamini watakapochukua fomu zao pia wajue kwamba chama kimeshafanya tathmini za kina juu ya yale walioyatenda katika maeneo yao, aidha ahadi za utekelezaji wa ilani, ahadi zao binafsi, au ahadi za mambo ambayo yalijitokeza, lakini yeye kama binadamu, yeye kama ni kiongozi wa chama alikuwa anatakiwa kuiongoza. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo nimesema niongeze vile niongezee kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimesema kwamba ndio vile vile uchukuaji wa fomu utakuwa kuanzia tarehe 15 mwezi wa 6 2020, na muhusika ataleta fomu yake, aidha atakwenda zake Dodoma kwenye makao makuu yetu ya chama, afisi kuu Zanzibar ambayo ni afisi kuu ya chama, au afisi ndogo ambayo iko pale Lumumba. Hilo ni swala ambalo vile vile tunarejea na limeshazungumzwa hili jana na mwenezi wetu wa taifa ndugu Polepole, na sisi tunarejea tena. Na katika utaratibu wetu kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ndugu yetu ambaye ataamua na atapata ujasiri wa kuchukua fomu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi huyu ndugu anatakiwa naye pia apate wadhamini 250 katika mikoa 12. Wadhamini 250 kwenye mikoa 12, angalau mikoa miwili kati ya hiyo iwe ni mikoa ya Tanzania Zanzibar. Hili nalo ni sharti muhimu sana, sharti muhimu sana. Kwa hivyo tutegemee huyu mtu na ujasiri wake kwamba atazunguka Tanzania nzima pamoja na Zanzibar ili awapate wadhamini hao. Lakini nakumbushia pale nyuma nilivyosema, watakaodhamini wasiwe wajumbe wa mkutano mkuu, kwa maana hata wajumbe wa halmashauri kuu nao wamo, wajumbe wa kamati kuu nao wamo, kwa sababu wao ndio watakao kwenda kuthibitisha na kupiga kura ya mwisho wakati anapitishwa huyu mgombea.
katika Chama cha Mapinduzi. Hayo ni mambo ambayo nilikuwa nasema nataka nieleze, lakini kubwa zaidi ni kufuatia katiba. Kiongozi lazima asome katiba hii. Hilo ni jambo muhimu, kwa sababu ajue hawa watakapokuja kwenye kamati maalum, watakapokuja katika kamati maalum wakasimamishwa, wanaweza wakasailiwa chochote kinachohusiana na katiba ya Chama cha Mapinduzi, aidha kutokana na ibara ya 5 mabano 1 au masuala mengine yote juu ya haki ya mwanachama ya kuchagua na kuchaguliwa na mambo mengineyo. Kwa hivyo nacho hichi kitabu cha katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la 2017 nalo tutawatilia kwenye mikoba yao. Kwa upande wa Zanzibar, zikesha rejeshwa fomu, sasa kuna kuwa na vikao tofauti ambavyo tukuelezeni tu kwa faida yenu kwamba sio akishachukua fomu sio tunachukua tunapeleka Dodoma, lakini chama chetu kina mustakabali mzuri wa kuweza kuchuja hawa watu. Lakini ukisoma katika uteuzi kuna mambo ambayo lazima, hizo ni sifa ambazo mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au wa urais wa Zanzibar lazima awe nazo. Kwa hivyo hizo sifa hizo zitakuwekwa humu ndani, ataziona yeye mwenyewe, na vitabu vipo kwa anayehusika anaweza kuzipata, au kama kutokuwa na mahitaji yoyote anaweza katusaili sisi tupo ndani. Hichi ni chama cha watu, chama ambacho kinajali miongozo na chama ambacho kinajali kanuni zake na maadili yake. Kwa hivyo tunaweza kukupatieni hizo sifa na mkaweza kuzifuatilizia kwa kina kabisa. Kwa hivyo wakesha rejesha, kuna tarehe maalum imepangwa na chama kwamba labda haina ubaya kusema, kwa sababu hizi ratiba pia tutakupeni, mtazirejea na mtaweza kuziandika vizuri, kwamba tarehe mosi mwezi wa pili, tarehe mosi mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 kuna kikao cha secretariat yetu, kamati maalum hapa. Hicho kitafanyika hicho. Katika mwongozo wetu hicho ni kikao muhimu sana, kwa sababu ndio kikao cha mwanzo cha mchujo. Kawaida za chama, hicho kikao ndio kinachotoa mwelekeo kwa kamati maalum. Kwa wale wagombea hasa kwa Zanzibar, kwa Jamhuri kuna kikao kingine cha sekretari cha Jamhuri cha Tanzania, lakini kwa Zanzibar itabidi lazima wachujwe hapo, wapatikane, tutayarishe mustakabali wa kamati maalum. Lakini baada ya kamati maalum kuna kikao chingine kikubwa sana. Rais wa na mgombea wa rais wa Zanzibar si mtu mdogo. Kwa hivyo kutakuwa na kikao maalum cha kutizama maadili ya yule mtendaji kama yanavyosemwa na chama, lakini kuna maadili ya kibinafsi pamoja na yale ambayo yanashirikiana na kama ni mtendaji wa serikali na maadili ya serikali tutachuja, pamoja na maadili ya kinyumbani na jamii. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana itafanywa hapo kwa wagombea wote ambao watakuwa wanataka kugombania urais. Hayo ndio maagizo ya chama. Tukitoka hapo tunakuwa na kikao cha kamati maalum. Kitoka katika kamati ya usalama na maadili Zanzibar kitafanyika kutokana na kalenda zetu, time tumeshazipanga, mtaziona, msipoteze muda. Lakini kiko na kamati maalum nayo pia itafanyika. Lengo letu kamati maalum ifanyike tarehe 4. Kishafanyika tarehe 4 kama katiba itakapotoka, na mtakuwa na ruksa nyie kuweza kuziandika zote hizi, hatuna shida nazo. Hatuna shida nazo, tayari zimeshapitishwa na kamati maalum, kamati kuu. Kwa hivyo sasa ziko huria na mnaweza mkazitumia.
Tumika.
Lakini labda niseme tu, ukiacha masuala ya iliyozungumzwa Zanzibar kabla, maana wasema hizi fomu zitatolewa kinyemela, mwenezi wangu na mimi wakinijia sana, wakinipigia simu, Fomu hamtoi, mnatoka mnawapenda, mnatoka kwa watu ambao tayari mshawapanga. Hapana. Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu wote, chama kinachotekeleza maadili na chama ambacho kina miongozo na kanuni. Lakini tusisahau kwamba chama hichi kinaendeshwa kutokana na sheria maalum ya vyama vya siasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tuko wazi na tunatoa huria kwamba kila mtu anayejisikia kwamba yeye anaweza kuwa na uwezo wa kuongoza Zanzibar, wa uwezo wa kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko wazi leo. Mimi hii leo nasema tarehe 13 kwa upande wa Zanzibar, pamoja na yale yaliyozungumzwa jana na ndugu yetu mwenezi taifa juzi, ndugu yetu mwenezi taifa. Kwa hivyo tuko wazi, tutakaa ofisi yetu itakuwa wazi kwa muda wote huo, kwa siku zote hizo 15, kutoka tarehe 15 mpaka tarehe 30. Kwa walioko Pemba, agizo lililotoka ni kwamba watabidi waje zao Zanzibar, waje hapa tuweze kuwadadisi vilivyo ili tuweze kufanya hili jambo liwe vizuri na liwe lina kubalika. Lakini kama kuna mgombea atakuwa yuko Tanzania bara anataka urais wa Zanzibar, basi naye vile vile anaweza kwenda katika ofisi zetu kule, kwa sababu chama ni hichi kimoja, atarudisha fomu yake na utaratibu wetu wa ndani utaendelea. Uchaguzi ndani ya chama si ushindani. Uchaguzi ndani ya chama si ushindani, ni utaratibu wa kutafuta aliye bora mgombea. Kwa maana hiyo, uchaguzi wa ndani ya chama si katika ngazi ya urais wala sio katika ngazi zingine za wajumbe wa baraza la wawakilishi, madiwani na wabunge, kufanya kana kwamba tunakwenda kushindana. Hapana, sote ni wamoja, sote ni ndugu, na umoja wetu tunaamini CCM kama ni ushindi. Kwa hivyo kama kuna mtu atasindikizwa na wenziwe, anaweza kuja zake ofisi kuu hapa na idadi ambayo haina shangwe. Narejea tena, na idadi ambayo haina shangwe, akaja zake, tukampokea kwenye ofisi zetu, tukamkabidhi, akashuka. Upigaji wa picha na mambo mengine kwa ajili ya kumbukumbu, hayo ni mambo ya kawaida, tunaweza kumruhusu mtu kwa sababu ni ubinadamu na nafsi yake, lakini pia ni historia ya yule mgombea. Kwa hivyo hilo hatuna shida, lakini shangwe, vioji, dufu, vipeperushi, hivyo ni vitu ambavyo ndani ya chama havipo, na tunasema kwamba pengine tukaja tukabaini hivyo, sio sisi tu, lakini pamoja na vyombo ambavyo tumevikabidhi wafanye hiyo kazi kwa niaba yetu sisi, vinaweza vikaamua masuala ambayo hayatakuwa mwafaka na makusudi ya yule mgombea. Lakini la pili, katika maadili yote, hili lazima nilizungumze, kubwa sana ni rushwa. Wagombea, naomba sana, ilikemewa sana kamati kuu, na hata mnavyoona hapa kuna masuala yamepangwa pangwa tarehe kwa ajili ya kuepuka rushwa. Nitoe tahadhari tu kwa wagombea wetu tena wote, kwa sababu leo tumekuiteni kwa ajili ya rais, lakini baadaye tutakaa tena kuanzia tarehe kadhaa ambayo imepangwa katikati ya mwezi unaokuja kwa ajili ya wajumbe wa baraza la wawakilishi, wabunge na madiwani. Tumesema hilo lazima tulifanye, lakini niseme tu ratiba hii tutakupeni na iko wazi kabisa kwa wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani. Ratiba yao itaanza mwezi ujao tarehe 17 na kwenda 14 na kwenda mbele, kwa sababu tusichanganye mambo. Kwa upande wetu Zanzibar, kitaifa zimeshatoka, lakini kwa upande wetu Zanzibar tumesema kwanza tulishughulikia hili, halafu tutakuiteni tena kwa ajili Ya kutizama mustakabali uzuri kwa ajili ya ndugu zetu wawakilishi na wabunge.